Kuwa mwanariadha wa kwanza kushindia Kenya dhahabu katika mashindano ya urushaji mkuki mwaka wa 1978, Eunice Nekesa amejipata katika hali ya ufukara na umaskini licha ya kuiletea taifa taji mafanikio ya kihistoria. Maisha ya Eunice yalichukua mkondo usiotarajiwa kutoka kwa sifa na umaarufu kwenye ngazi za kimataifa kutokana na ufanisi wake wa riadha hadi maisha ya kawaida ya kuuza maji katika kaunti ya Bungoma ili angalau apate mlo wa siku.
Safari ya Eunice Nekesa ilianza katika kaunti ya Bungoma ambapo talanta yake ya asili katika riadha ilijitokeza wazi. Akiwa bado msichana mdogo, Nekesa alikimbia na marafiki zake kwenye mashamba alikowaacha na kuwashangaza kwa kasi yake. Maisha yake hata hivyo yalibadilika alipoamua kugura kwao, akitoroka kuozwa kwa ndoa ya mapema kwa familia moja mashuhuri nchini Kenya na kupata hifadhi mjini Mombasa alikoajiriwa kama mlezi wa watoto. Muda wote huu hakufahamu kuwa riziki yake ingetokana na urushaji wa mkuki, mchezo ambaye angeutawala katika jukwaa la kimataifa.
Sasa nikaenda Mombasa kwenda kufanya kazi kwa nyumba. Na hiyo kijana alikuwa hapo kwa hiyo boma ilikuwa nimeenda, anaitwa Barasa. Sasa akaniambia tuende tukaangalie michezo iko. Michezo yeye anapenda michezo. Twende tuangalie. Nikasema tuende. Lakini wakati tulienda kufanyisha hawa exercise. Waende safari yao. Na mimi nikajikuta ndio mmoja wa kwenda hiyo safari. Na nakumbuka marehemu nani Songoki alinipigania pia safari hiyo. Lakini nilijikuta nimefanya kupita wale walikuwa kuja. Walikuja waende. Sasa mimi kawashinda. Nikaenda.
Na huko umetrain?
Na sikuwa sija train. Sikuwa 51 Record ya Afrika eh.
Ulirusha mita ngapi? Wakati hizo?
Mwaka wa 1978 jijini Algiers, Eunice alijishindia dhahabu huku akivunja rekodi ya Afrika kwa kutupa mkuki umbali wa mita 51.58 akimpiku mwenzake wa Kameruni. Nekesa aliingia katika vitabu vya kihistoria kama mwanariadha wa kwanza wa Kenya kushinda dhahabu katika kutupa mkuki.
Nakumbuka nileta Kenya gold medal. Nikaenda Egypt nikaleta gold medal kwa Kenya. Lakini kwa rekodi ya Kenya ukienda kwa map hakuna jina langu. Ndio nafikiri saa ingine hata serikali wajuingi kwa sababu ile official wote sijui ni nini iliwafanya. Sikuwa nawekwa kwa record. Mimi naleta tu mwenyewe naipepa iko kwa ndani hapa baba.
Licha ya talanta yake na mafanikio ya kihistoria, Eunice Nekesa aliyezaliwa katika kaunti ya Bungoma sasa anaishi maisha ambayo hakuyatarajia. Akiwa na miaka 76, Nekesa sasa anauza maji katika soko la Bukembe, eneo bunge la Kanduyi, ili angalau ajipatie mlo wa siku. Anaendelea kwa kutueleza alivyolazimika kuuza nyumba yake ili kukidhi mahitaji ya kila siku.
Hii nyumba nilikuwa nimejenga, nilichukua loan tu. Nikajenga. Lakini ya ugumu. Ya sasa nikasema sasa nitakufa njaa. Na ni nyumba hii nilinunua, nilitengeneza. Na siniuse ni kule ndani Yesu ani Papa wewe mwenyewe kule mbele utajua.
Leo niko hapa kuja kumtembelea mwanariadha wa kitambo wa wale wazalendo wa nchi hii ya kitambo. Na sisi pia kama wanariadha, kwa sababu mimi ni mwanariadha, nilisema kwamba nitenge wakati na pia kama mfanyikazi wa serikali nije nimtembelee mama huyu ambaye alikuwa ni mzalendo halisi, aliyekimbilia Kenya, walioletea Kenya sifa. Tukasema wache leo nimstue leo, nimpige surprise, nikuje na hii magwanda ya polisi, ajue kwamba Kenya inamdhamini, kwamba tunapokuwa nje huko tunawasherehekea sana wale walianza kupatia nchi yetu sifa.
Mkuu wa polisi katika kaunti ya Bungoma Francis Kooli alimtembelea Nekesa na kumpa msaada wa chakula ili kuboresha hali yake ya kimaisha. Ingawa mafanikio yake yamesahaulika, simulizi hii inatuchorea taswira kamili na changamoto walizopitia mabingwa wa michezo wa Kenya baada ya kuipeperusha bendera ya Kenya kimataifa. Sam Mitiaki, Runinga ya KU, michezo.